Yes, karibu sana mtazamaji wa Masheshe TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena mimi na wewe tunakutana kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, mimi na enjoy sana kukuletea habari mbalimbali za kimichezo. Bila shaka hata wewe unafurahia kile ambacho tunakileta kwako kila siku iendayo kwa Mungu. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe sehemu ya hii familia kubwa ya Masheshe TV kupata habari mbali mbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, bado Haji Manara ameendelea kutamba mitandaoni akiwa dhihaki na kwa kejeli watani wake wa jadi Simba Sport Club, licha ya kuwa tayari siku zimekwenda toka wiki moja sasa toka Simba afungwe bao zile tano pale uwanja Benjamin Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam, lakini bado utani wa hapa na pale bado umekuwa ukiendelea. Haji kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ya Ali Kiba wakati akirekodi ule wimbo wa Simba Mnyama, lakini kuna sehemu alikuwa anasema vikombe vingi mnyama mnyama. Yes, kuna sauti kasika pembeni ikisema, anasema mimi naona vikombe vingi ungekata, yani ule mstari wa vikombe vingi ungekata. Sasa hii inatembea zaidi mitandaoni. Yes, watu wakiamini labda huyu aliyesema hivi alikuwa sawa, na huu ni sauti ilikuwa ni ya sauti ya msanii Marioo. Anasema Haji Manara akaposti hii na ameandika akasema, Kiba alikusudia vikombe gani kwanza, vya uji au vya chai? Itakuwa anawacheza shele. Anasema ubingwa wa nchi, shirikisho vyote toka nimeondoka wanaviona kwa macho tu dadadeki. Mwenye mataji yangu na kula raha kwa wananchi, vinawahusu nini vikombe? Au alikusudia tuzo ya jana ya wachezaji Bekoko bora wa msimu Afrika? Yes, hiyo ndio kitu ambacho ameweza kuandika kwenye caption yake wakati anaposti au wakati anasindikiza posti hiyo ambayo ameandika. Na hii video imekuwa ikisambaa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha labda Kiba kama vile namna gani vipi uyanga mwingi na vitu kama hivyo, lakini ilikuwa ni sehemu ya kurekodi nyimbo ya mnyama kabla ya kwenda siku ya Simba Day ambapo ilichezwa pale Benjamin William Mkapa Lupaso. Nataka nipite na comment. Huyu anasema Gangster anasema acha kukatisha watu tamaa, wapastilishi ameweka emoji za kucheka. Anasema mnyama bao tano, mnyama umetuvua nguo, mnyama au ulila mnyama, mnyama bao tano mnyama. Okay, sawa, amejaribu kutumia zile lyrics. Anasema Manara bado hujasema. Anasema tunamsaka anayetoa klipu za kutudhalilisha. Anasema ila Kiba muongo jamani, ila Kiba eti tuwaache. Anasema we bao tano mnyama umepigwa nyingi mnyama, sisi ndio Yanga. Anasema Kiba anapata tabu sana kusifia kitu kibovu, lakini aliyevujisha hii video mahakamani. Anasema producer alikuwa na akili timamu. Anasema Kiba da eti utuache, kumbe unaenda kuwaumiza. Anasema da inaonyesha bado unaumia sana kuondoka Simba kaka Haji. Anasema kumbe jamaa alipewa ushauri akaona ngoja iende mjini ikawachome. Anasema aliyevujisha hii mbinguni atapasikia tu. Comment ni nyingi kweli kweli. Anasema kwani Simba na Yanga msimu huu na nikapata kombe, maana najua ngao ya jamii Simba analo. Anasema tumeanza na ngao, vingine vinafuata. Okay, anasema umeumia sana kwa tuzo ya jana. Hayo ndio mambo ya Ahmed Ali Dadadeki, mtu asiguse vikombe vyangu. Anasema tatizo la bao tano lilianzia hapa, eti tuache kozi mazuzu ni kuacha tu. Yes, anasema kuna waliopata tuzo na waliokunywa supu tofauti, umeiona hapo. Anasema Kiba na mwananchi na raha ya wananchi ni kuona tunatamba kimataifa pamoja na kuchukua vikombe. Nadhani aliamua kuweka hivyo mistari ili Yanga izidi kupambana. Anasema alikunywa vikombe vingi kwenye swimming pool. Anasema Haji Manara pale kwenye supu hapakuwa na tuzo. Anasema huyu ni Batira sana, ameweka emoji za kucheka. Anasema ile tuzo yetu ni kubwa kuliko kwa kuwa haiwahusu. Nadhani itoshe kusema mnastahili tuzo za wanywa supu bora kabisa 2023. Anasema eti toka nimeondoka kwa kujikuta kiganga cha timu, wewe natoka uondoke huishi caption za kudhulumiwa haki zako, mara media yako, mara kukufungia wamekuonea. Yes, anasema ana vision, aliona mbali huko 2050. Okay, sawa. Vikombe vya gongo labda makolo. Yes, hizo ni comment.
Hizi ni comment, anasema producer kaona mbali sana, maana sasa hii ni vilio na turubai hazijashushwa. Anasema huyo katisha swala la vikombe nchi nehi labda vikombe vya plastiki. Anasema huu wimbo alikuwa ametunga mahususi kwa ajili ya Yanga na kujiandaa kwa Yanga Day. Alivyoona Diamond amehamia Yanga ndio akauedit akatoa neno Yanga akaweka mnyama na yeye kutangaza kuhamia Msimbazi. Yes, hizo ni comment. Anasema hapa ni vikombe vya chai bwana Haji Manara. Anasema hebu Eli kaleta kikombe jikoni kwanza. Anasema okay. Yes, hizo ni comment nyingi sana. Anasema huyu anasema oh, yeah. Anasema sawa bwana, mimi naomba niishie hapo kwenye kupita na hizi comment, ila wewe pia unao nafasi ya kuniandikia comment kwenye ukurasa huu wa YouTube. Chini ya video hii kuna comment section hapo, unaweza kushusha comment na ukatoa ushauri nini tufanye ili kusudi tuendelee kuboresha zaidi. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. Usisahau kubonyeza button ya subscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Oh yes.